Tunaendelea kuishi na misemo ya waliopita wahenga, walisema kurukaruka kwa maharage ndo kuiva kwake. Yanakaribia kuiva, siku zinazidi kukaribia mchezo wetu wa nyumbani dhidi ya Simba Sports Club, Guantanamo Bay. Sasa maandalizi yanaendelea. Jana tulikupa day one kile ambacho kinajiri kwenye kikosi chetu. Sasa leo ni siku nyingine kabisa ya maandalizi. Mbali na hapo, kuna mengi ya kuyazungumza kuhusiana na hali ya wachezaji wetu ikiwemo wale wagonjwa watatu ambao amewataja meneja habari na mawasiliano. Mmoja wao ni Clement Mzize. Kipi kinaendelea sasa hivi kwa Clement Mzize? Nadhani mmeona Instagram, mmeona kwenye mitandao, yupo Afrika Kusini. Kipi kinaendelea huko? Yote tutazungumza hapa hapa. Karibu sana meneja habari na mawasiliano Ali Shaban Kamwe. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Vipi hali bwana?
Shekhe, Ijumaa imekwenda vizuri?
Alhamdulillah, Jumaa imekwenda vizuri. Tumepata tuko pamoja, tumepata ibada pamoja.
Ya, tulikuwa pamoja alhamdulillah.
Lakini sijui kwa nini ndugu zetu hawaamini kama sisi tunaswali. Yani tukiwa tunawaambia tunaswali wanashtuka, yani ibada imekuwaje?
Wanashtuka.
Mbona sasa hivi mmejikita sana kwenye ibada? Ni mwezi wa toba, mwezi mtukufu wa Ramadhan.
Naam.
Mwenyezi Mungu mwenyewe ametuambia kwenye vitabu vyake vitukufu, mwezi huu tunatakiwa ndio mwezi ambao unaweza ukachuma mema mengi zaidi.
Sahihi.
Mwezi huu katika haya makumi matatu liko kumi la maghfira, kumi kwa ajili tu ya kuomba kwa msamaha kwa Mwenyezi Mungu, si ndio?
Kwa Mwenyezi Mungu. Sahihi kabisa.
Kwa hiyo sisi ni nani tusitumie matunda hayo ambayo Mwenyezi Mungu ametuwekea kwenye mtukufu Ramadhani.
Tusitumie fursa hii. Naam.
Kwa hiyo nyie watazamaji wa Yanga TV ambao ni wenzetu katika imani ya Kiislamu, funga inakwenda vizuri.
Naam.
Leo sisi ni chungu cha 19, wengine 10, wengine 9. Allahu yaalam, si ndio?
Naam.
Lakini mfunge jamani, na kufunga inakwenda sambamba na kuswali, kusoma Qur'an, vitu kama hivyo. Kuna wenzetu pia imani ya Kikristo wapo kwenye ibada sasa hivi ya Kwaresma, japo hatuelewi. Mpiga picha wetu William Hezron Shemoka, maana kwenye Uislamu hatumuoni akifata ya Kiislamu, kwenye Ukristo pia hatumuoni.
Shemoka. Kwa nini hafungi?
Sasa sijui tutamuuliza vizuri, mzuri ni mpagani hatujui.
Si tunaonana naye kwenye iftari tu.
Kwenye iftari anakuja na ana kanzu nyingi kuliko watu wanaoswali. Yeye na mkurugenzi wa masoko Ibrahim Samuel. Ibrahim Samuel pia mashallah ana kanzu nyingi.
Kanzu nyingi sana.
Kanzu nyingi, lakini airport tukifika ndo kwanza kuagiza korosho.
Sawa, hali tupo katika maandalizi ya mchezo mkubwa, mchezo ambao unashika hisia za watu wengi. Hapo hapo tukiwa tunafanya maandalizi, Young Africans tuna ripoti zetu sisi. Hali ya maandalizi ikoje? Tulikuwa na idadi ya wagonjwa watatu mpaka jana hapo, akiwemo Pacome Zouzoua, akiwemo Prince Dube na Clement Mzize. Vipi ripoti zinasemaje huko?
Kama tulivyozungumza siku ya jana, baadhi ya wachezaji ambao ni majeruhi, na kuhusu kwanza Clement Mzize ambaye imekuwa story nyingi kwenye mitandao ya kijamii. Nafikiri Dokta wetu Moses Tutu sasa hivi atakuwa anatoka, ameshafika nafikiri, amekuwa anatoka Pretoria, amekuja Johannesburg, anarejea nyumbani Tanzania.
Dr. Pretoria. Naam.
Kwa nafikiri ni mtu sahihi tukimpigia hapa live kabisa kupitia, tukiwaambia watu wa subscribe Yanga TV unakuwa wa kwanza kupata taarifa ndio kama hii. Dokta yuko South Africa, tutampigia hapa na atazungumza na sisi moja kwa moja, tueleza hali nzima ya Mzize ilivyo kule na nini tukiti.
Huyo hapa sasa Etutu yupo hewani hapa.
Yupo tayari? Basi endelea naye.
Naam, Dr. Moses Etutu.
Niambie Alwasan.
Vipi hali Dokta?
Ah, salama kabisa.
Bila shaka upo airport ya Johannesburg hapo baada ya kutoka Pretoria, si ndio?
Habari ya ndio, niko OR Tambo hapa na karibia kubodi kurejea Tanzania
Okay. Sawa. Sasa unazungumza hapa live kwenye Yanga TV na wananchi walikuwa wanataka kufahamu kiundani zaidi hali aliyokuwa nayo sasa hivi mchezaji wetu Clement Mzize.
kwa ajili ya Kwa sasa Clement Mzize nimetoka theater ambapo alikuwa amefanyiwa upasuaji wa goti kwa sababu ya majeraha aliyokuwa akimsumbua mara kwa mara, na baada ya kuwa amejiumiza tena baada ya kuwa mazoezini, alipokuja baada ya upasuaji wa kwanza, then akajiumiza, akaenda upasuaji mwingine kufanyika kwa lazima kwa sababu ya Hali yake ilivyokuwa na kwa sababu ya injury aliyoipata ya goti.
Naam. Naam.
Kwa hiyo upasuaji umeenda vizuri sana na umefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana.
Naam.
Tunaweza tukasema kwa kweli ni kiasi kikubwa ambacho mimi pia nimekuwa pati ya sehemu ya upasuaji huo. Kwa hiyo nimeona na nafikiri kwa sasa atakuwa kwenye mikono mizuri na ataendelea vizuri sana.
Nini tutarajie?
Kwa hiyo hali yake sasa ni nzuri na yuko salama kabisa kwa sasa. Mpaka leo wakati anatoka theater ilikuwa ni hali yake iko sawa. Kwa hiyo baadaye itafuata program maalum ya kwake kwa ajili ya rehabilitation baada ya surgery ambayo imekuwa pia regulated na madaktari kutoka huko South Africa, na nafikiri tutafuata kutokana na ushauri wao walioweza kuutoa na ratiba waliotupatia, na pengine tutegemee anaweza akarejea kwa muda kidogo, maana wametuambia pia, wametushauri pia hakuna haja ya kumsubjected kuwahi mapema, tupate tu rehab protocol ambayo itaenda vizuri na kwa muda huo waliotupangia hadi pale atakapoanza kurejea kucheza uwanjani.
Nadhani ripoti imejitosheleza kabisa hii, Dr. Moses Etutu.
Sawa, nashukuru sana Alwata.
Nakushukuru na kutakia safari njema kurejea Tanzania, kisha ungane na sisi hapa visiwani Zanzibar.
Nashukuru sana, nitafurahi kukuona ukiwa hapo Zanzibar hivi karibuni.
Asante sana.
Nashukuru.
Taarifa hiyo ya Moses Etutu nadhani umeisikia kuhusiana na Clement Mzize.
Ndio. Tayari ameshafanyiwa upasuaji.
Upasuaji.
Na mimi nafanya jitihada hapa za kumpigia Clement Mzize mwenyewe kama atapokea, maana amefanyiwa operation jana kama daktari jana leo.
Leo upasuaji umekamilika.
Leo kwa hiyo kama atakuwa ameshakuwa sawa kidogo tutamsikia hapa, kama bado basi wakati ujao pengine kesho, kesho kutwa tutajuza watazamaji wa Yanga TV, wanachama na mashabiki wa klabu yetu Yanga hali ya mchezaji wetu.
Tutawajuza.
Mwanzo ilikuwa ringing, sasa hivi ni calling. Sasa huyu kalala, yani kazima kalala.
Kalala.
Basi hakuna shida ndugu yetu Mzize, ugua pole. Young Africans Sports Club iko pamoja na wewe. Mashabiki wanakupenda na wanaamini utakuwa sawa. Ni mitihani, tujue ni mitihani.
Mitihani ya Mwenyezi Mungu.
Mitihani hii inamkumba mtu yoyote, sio kwenye mpira tu.
Yote.
Mitihani hii inamkumba mtu yoyote kwenye maisha. Wewe Mwenyezi Mungu amechagua mtihani wako, msimu ambao ulitarajia pengine ungefanya makubwa zaidi, lakini Mungu amekupa mtihani kubwa, sema alhamdulillah, mshukuru.
Bas.
Mwenyezi Mungu anasema tumshukuru katika kheri, tumshukuru pia katika changamoto.
Katika shari. Naam.
Sio unamshukuru Mungu kwenye kupata tu.
Kwenye kupata tu.
Hapana. Shukuru Mungu pia unalalamika.
Kwenye kukosa unalalamika. Naam.
Sahihi bana. Kwa hiyo
Sawa. Tunao wachezaji wengine hapa hapa visiwani Zanzibar na tulitamani kufahamu pia hali yao.
yeah.
Prince Dube, Pacome jana walisema yupo na drip pale na anaendelea na maandalizi. Vipi hali yao?
Pacome na amenitext leo Mzize hapa ndo namjibu. Ananiambia amelala kweli yes.
Okay.
Bwana Pacome, sijui kwa nini tukitoa taarifa Pacome watu hawaamini.
Hawaamini kama anaumwa.
Pacome anaumwa na alipata jeraha la bega. Kwa hiyo anaendelea vizuri. Unajua bega anaweza akatrain, unaweza kumwona ana train Pacome, lakini bega kwenye mechi ya ushindani unahitaji mikono kutengeneza nguvu, kutengeneza mbio, movement. Kwa bado anasikia sikia maumivu kwenye bega lake. Ni mkono wa kulia, kwenye mkono wa kulia kwenye bega lake. Kwa hiyo tumuombee kheri, pengine ripoti ya madaktari ikawa ina unafuu wa kuweza kucheza, lakini mpaka tunapozungumza sasa hivi ni asilimia labda 30 kwa 70. 30 anaweza akacheza, 70 anaweza asicheze.
Asicheze. Naam. Prince Mpumelelo Dube.
Dube ameendelea kuimarika kwenye maumivu yake kwenye kifundo cha mguu, ameendelea kuimarika, na leo tena tukifika mazoezini baada ya kufanyiwa check up leo asubuhi, daktari atatuambia, Dr. Yusuf atatuambia sasa follow up imekuwaje na nini tumtarajia. Ile juzi na JKT nimeona tunasema alikuwa anakimbia sana. Dube alikuwa anachechemea pale.
Ndio.
Dube akipona kwenye kukimbia watamuona pale, alikuwa anachechemea.
Watamuona Dube anayekimbia.
Pale alikuwa anachechemea, anajivuta mwili afie kwenye matukio kwa haraka. Kwa hiyo tumuombee heri, daktari atugee majibu mazuri leo, pengine akawa fit tukaenda kunufaika naye kwenye mchezo.
Inshallah. Ali, tunakwenda kwenye mchezo mkubwa na tayari Young Africans tumeshatangaza viingilio vya tiketi za kuingia Guantanamo Bay siku hiyo. Jana nje ya uwanja wa New Amaan Complex pale Guantanamo Bay watu walifurika, na wapo wananchi waliosema ukichelewa kukata tiketi utabaki nje.
Na nitumie fursa hii kukusomea mwananchi vituo vya viingilio vya mchezo huu dhidi ya Simba Sports Club. Jukwaa la saa ni shilingi 10,000 tiketi yake. Ukiwa na N-card yako nenda na shilingi 10,000. Kama huna N-card utakuwa na 2,000 ya ziada ya kutoa kwa ajili ya N-card. Jukwaa la Orbit kadhalika ni shilingi 10,000, lakini jukwaa la Urusi ni shilingi 20,000. Huku sasa Wings kwenye mabawa huku nako ni shilingi 30,000, huku tiketi za VIP zikiwa 50,000. Mashabiki waliongea kweli wakisema ukichelewa utakaa nje. Ali, una lipi la kukazia hapo?
Mechi ni kubwa na mechi hii wanayanga wanatakiwa waelewe, sio kwamba ni wao peke yao ndio wanagombea tiketi. Sisi tunawahamasisha hapa kwa sababu tunataka wawe wengi kuliko wapinzani. Wamehamka wapinzani wetu, wanakuja kwa wingi. Angalia kwenye asubuhi maboti yanayoingia huku, nao wanakuja kwa wingi huku, kesho wataingia kwa wingi zaidi. Kwa hiyo ukiwa mwana Yanga, hii sio mechi ya Yanga pekee kwamba ukasikilizia kuchukua tiketi.
Naam.
Unaweza ukasikilizia na ukakosa, kwa sababu wanaohitaji tiketi ni wengi. Mashabiki wa Simba wanataka tiketi, mashabiki wanaopenda mpira pia wanataka tiketi.
Sahihi. Wanataka tiketi.
Kwa hiyo 10,000 majukwaa ambayo umeyasema ya Orbit na saa, 20 kule Urusi, 30 ni wings ambazo zipo karibu na VIP.
Ndio. Ndio. Wings. Ndio.
Ni wings ambazo ziko eneo la VIP, ala VIP ni shilingi 50,000. Kwa hiyo tuendelee kuwaomba mashabiki, wanachama na wapenzi wa klabu yetu kununua tiketi mapema, kwa sababu tunataka Guantanamo iwe la kijani na njano.
Naam.
Watu wa Yanga wawe wengi zaidi. Yaani wakiingia wachezaji wetu wakiona uwanja umesheheni kijani na njano, ile ari ya upambanaji itakuwa kubwa. Na naamini inshallah tutalifanya hiyo, tutapata matokeo mazuri.
Sawa, tumalize hapa Ali, tufunge hapa Yanga TV. Tunakwenda kwenye maandalizi, tunakwenda kwenye mchezo mkubwa sana. Leo umefanya interview na Azam TV, ulielezea vitu vingi sana. Mimi nilikuwa natamani nijue ubinafsi wako, yani binafsi roho yako, nafsi yako na akili yako inawaza nini sasa hivi hapa ambapo tupo kuelekea Kariakoo Derby. Hii ni dabi ambayo tukishinda itakuwa dabi ya 7 kumfunga mtani wetu, mpinzani mkubwa. Tumeshawahi kutamba sana, tumefanya vitu vingi sana, japo kisima cha ubunifu bado hakijaisha ubunifu.
Yeah.
Tukishinda tutakuwa na vitu vingine. Sasa hivi hapa unawaza kitu gani kwenye maandalizi ya mechi hii kubwa ya kihistoria?
Hii mechi ni muhimu sana, ni mechi muhimu, na nilichofurahi jana tulichoelekeza wanachama wetu wameshaanza kukifanya. Asubuhi nimepishana hapa na Dickson Job, ananiambia baba, umeniletea watu DM. Anasemaje? Wamekuja kuniambia kwamba hataki kufungwa. Nikasema safi. Wanangu wamenifurahisha. Wanangu wameandika hadi Kifaransa, wakina Depu huko sio wakina Buba. Wanajua Kiingereza, waandika Kifaransa, watajua wenyewe kama watasoma watajua wenyewe. Nimefurahi kwa sababu wamewatengenezea sasa uhitaji. Ukiona players wanasema wenyewe, maana yake message imefika vizuri. Kwa hiyo sisi tumaini letu ni kwa wachezaji. Wakiamka vizuri hawa wanaume vizuri, motivation ikawa juu, sisi hakuna wa kutuzuia. Kwa sisi tunataka tu depend kwao, tuwaombe wao, tuwape hamasa wao, wakaifanye kazi yetu pale New Amaan Complex. Quality wanayo. Ndio. Historia inawabeba.
Ndio.
Wanao mashabiki bora nyuma yao. Hakuna sababu ya kushindwa. Mungu tu awape heri, waamke salama na nguvu nzuri, na waelewe yale ambayo sayansi ya mpira Pedro atakuwa anawaelekeza. Kwa hiyo ujumbe umefika, niwatoe shaka wana Yanga, message zenu DM kwa wachezaji kwenye comment pale wamezisoma na wenyewe wamefurahi kuona mmecommunicate nao direct, na sasa wako tayari kwenda kuwapambania inshallah.
Anawaelekeza, okay. Okay.
Mizengwe ni mingi, lakini hawa ni pro hawa. Wachezaji wakubwa hawa, Visimsimu ni vingi.
Professional.
Visimsimu hivi ni vingi, lakini hawawezi kufua dafu hawa. Hawawezi kufua dafu kabisa. Bonus waliopewa hawa shekhe. Upige simu tena rafiki yangu, bonus waliopewa hawa.
Wana hela mzee.
Yaani hawa wakishinda hiyo mechi, wewe unaipiga simu wanakupa hela wewe yani hawa. Hawa wana hela nyingi sana wachezaji wa Yanga fresh kabisa.
Wachezaji wa Yanga wana hela nyingi sana.
Visimsimu vingi bana. Inakuwaje nini sasa? 10 team pale Amani. Inakuwaje vipi? 10 team. Sisi tunawaona. Sisi timu ni kubwa ndugu zanguni. Timu ni kubwa. Hii timu ni kubwa sana Yanga, kubwa. Ina zaidi miaka zaidi ya 90.
90.
Kabando leo unaanza inakuwaje? Inakuwaje? Mbona inakuwaje? 10 timu New Amaan Complex, tupambane pale inshallah.
Mimi nikutakie kila la kheri, somo njema.
Amina inshallah.
Futari tutafuturu wote leo eh? Inshallah basi.
Na wile pia tumchukue leo.
Tumchukue.
Lakini sasa anataka kanzu kule wamesema. Kama ana kanzu asubiri sambusa hapa.
Mimi nikutakia kila la kheri mwananchi, na tumia nafasi hii kukuambia kwamba kama ni mkono wako huu na vidole vitano, basi vidole vinne tayari tumeshakamilisha kwenye ile idadi yetu ya subscribers wa Yanga TV. Yaani na kidole kimoja tayari, bado tu nusu hichi kidole, kwa maana tuna subscribers 999,000 na ushare bado kama mia, mia na hivi, 300, mia, mia, 400. Na hiyo ni idadi ambayo tunaweza, tumetoka mbali sana na nchi. Ali, nikurudishe nyuma kidogo. Tulikuwa na wakati tunaianza YouTube ya Yanga TV, tulikuwa na subscribers 80,000 hivi nakumbuka.
Yeah.
Kutoka gap la 80,000 mpaka milioni 1 ni hatua kubwa ambayo pia wananchi wana mchango mkubwa kwenye kulikamilisha hili. Bado watu 400 Ali.
Tumia 4.
400 tu.
Hawa tumia 4 kwa nini tusimalizane nao leo?
Leo eh?
Hawa tumia 4. Yaani kwa nini wana Yanga? Unajua ni rahisi sana kumalizana na watu 400. Kila mmoja achukue watu 4. Kila mmoja achukue watu 400, watu 4.
Watu wanne ndio.
Kwa maana yake unahitaji watu 100.
Watu 100 tu tunahitaji.
Chukua simu 4, subscribe.
Basi.
Yaani kwa mfano leo ukienda sehemu ya kufuturu, chukua simu za wateja wote wanaokuja pale, subscribe Yanga TV.
Subscribe Yanga TV. Tukamilishe tu ratiba.
Kienda baadaye kwenye kuswali mkiwa mnatoka masjid, chukua simu, subscribe.
Chukua simu yake msubscribe.
Tumalize leo 400, tumetoka mbali.
Inshallah, inshallah.
Tumalize 400 leo inshallah. Tuende kwenye derby tukiwa na subscribers milioni 1, tupate matokeo mazuri, tukajivunia na kusherehekea. Ni mafanikio makubwa. Tuko namba 2 nyuma na Al Ahly wenyewe unajua ni national TV ile, sio inafanya football activity peke yake.
Makubwa ya Al Ahly.
Ni national TV ambayo yani kwa mtu ambaye haelewi, Ahly ni kama TBC afu inaunganishwa
Inaunganishwa. Tuna ukija ukitimu za mpira mpira sisi ndo namba 1 Ali.
na YouTube. Timu za mpira si namba 1.
Mimi nikutakia kila la kheri, fanya kazi hiyo ambayo amekupa pia meneja habari na mawasiliano hapa. Mimi ni Alwatan Abdulaziz, mwenzangu ni William Hezen Shemoka. Endelea kufuatilia Yanga TV. Bye bye.